Wengine ushamba, mimi nakwambia.
Ushamba
Ushamba, ushamba mshikaji wangu. Mimi niko nakuona bonge la mjanja, yani kumbe mshamba kabisa.
Sasa ushamba wangu ni?
Na mimi nilivyosikia nikapeleleza. Baada ya kupeleleza ndo nimejua ukweli. Amini nakwambia.
Ukweli kuhusu nini sasa uniambie?
Ukweli mambo yako na unafikiri mambo yako nafanya mimi siwezi kuyajua au siwezi kuyasikia. Mtaani hapa Zama mshikaji wangu sana, mimi lazima nisikie. Sema kwa kutokana na mimi mshikaji wako lazima nikwambie wewe ushamba wewe.
Ushamba
unafanya kitu cha ajabu, mwanamke mzuri kabisa una hadhi zako ya kutembea na mwanaume ana akili yake, mwanaume smart, mwanaume yuko clear kabisa, unaenda kutoka na washamba washamba, rafiki yangu. Ujue mimi nimekushusha vyeo, ujue mimi nimesikia, ujue mimi nimesikia wa kusmata ndo akaniambia, "Oh, Zama vipi yule mshikaji wangu? Vipi vipi? Kaleta ushamba mwanangu." Ushamba upi? Ah, sema yazungumzike. Nikamwambia nizungumzie hayo maneno, niambie mimi niyajue.
Unaongea kidogo kidogo, sikuelewi. Ongea, nyoosha maelezo nikuelewe.
Yaani hapa naongea kwa sauti, Zama naongea kidogo kidogo.
Sawa, maana yake kwamba unaongea sijakuelewa.
Yaani hujanielewa. Wewe utanielewa sasa, sinielewa wakati kitu unachokifanya wewe mwenyewe ndo unakijua. Sasa mimi baada ya kunielekeza nikamwambia niambie, usiniambie mimi hayazungumziki. Ushanipa umbea, nipe umbea vizuri. Si ndo mwisho wa siku ananiambia eti yaani hata kuongea kwenyewe hapa naona aibu rafiki yangu. Zama, kia Mungu.
Unaona aibu ya nini?
Nimekushusha vyeo kinoma mshikaji wangu. Sio kweli bwana. Kudadeki. Yaani sasa kaja kuniambia eti wewe sasa hivi una mahusiano na kile kidogo hiki kinani kile kidogo fulani.
Kijukuu.
Kembamba kale. Kale kasela mavi ndio una mahusiano nako.
Bwana mpenzi wangu sio msela mavi bwana, usimseme vibaya.
Wewe hebu acha wewe uone hata haya unasemaje mpenzi wako? Mpenzi wako ndio yule Zama hivi wewe umejiona wewe
kuna shida gani? Mapenzi yanapangiwa basi.
Mapenzi hayapangiwi, lakini mimi mwenyewe mimi mshikaji wako ujue, lazima mimi mwenyewe nijiulize yani kwamba imekuwa kwaje mpaka unaenda kutembea na kile kijamaa, yani kwamba sisi wengine hivi Zama, niangalia hata mimi basi, ungesema hata KEVOO basi. Ungesema hata KEVOO basi nitembee
naye. Mapenzi yana nguvu kushinda kitu kingine chochote. Mimi sina jinsi, nampenda. Kwani hakuna mapenzi ya watu ambao huyu mkubwa huyu mdogo? Hamna.
Yaani wewe hujanielewa mimi point yangu. Sawa, hata kama mdogo.
Ana shida.
Wewe sio kutoka na yule sasa.
Ana nini? Ana nini?
Hivi anafanana wewe?
Yeye mwanaume hawezi kufanana na mimi, mimi mwanamke.
Kwanza yani kwanza ukizungumzia umri, umemzidi umri. Sawa. Alafu cha pili, wewe utaonekana unalia vibenteni ujue. Yaani mpaka dakika hii watu wanajua unalia kibenteni.
Kumzidi umri sio wa kwanza mimi. Sio wa kwanza mimi. Kwa hilo kwanza sio ajabu nikutoe hofu. Hilo sio ajabu. Sio wa kwanza mimi.
Miausho kweli mshikaji.
Mimi sio wa kwanza. Usela wake mimi haunisumbui, hauniumi, haunichomi. Kwa kitu
Sasa umeona sasa ulivyokopa miausho zaidi. Yaani wakusmart alivyokuja kuniambia afu nikaja kukuona wewe miausho. Eti sasa hivi anakaa hadi kwako rafiki yangu.
Naishi naye mpenzi wangu.
Unalala naye kabisa.
Yaani ninachompendea hanisaliti.
Hivi Ukilala naye nao unajiona kabisa umelala na mwanaume.
Sio muuni. Nasikia amani, roho yangu inatulia sana.
Zama karoga.
Hata hajaniroga.
Umerogwa.
Aka wanaume wahuni. Kijukuu hata sio muuni. Mimi
yule mselamavi na sio mselamavi tu, yule mtoto mdogo hawezi kutoka naye hapa kitani, watu watakuchukuliaje Zama? Wewe mashoga zako anakuonaje? Sio kwamba mimi ndo unaniona mimi kelele wa kuja kukuelekeza hivi. Wewe mwanangu lazima nikuchane. Umeona bwana? Mimi ningekuona na mwanaume mwingine nafikiri mimi ningekuja kukufuata kukuelekeza hizi mambo. Sasa unaenda kutoka na mtoto mdogo yule mselamavi ajui kuoga, ajui kuvaa rafiki yangu. Unashindwa kutoka na watu wenye
Mapenzi hayapangiwi. Omba tu yasikukute wewe na ukaingia kwenye mkenge ambao watu wanaona sio, lakini mimi mwenyewe naona sawa, mbona nampenda.
Wewe umempendea nini yule dogo? Tuongee tu vizuri. Wewe umempendea nini yule dogo?
Muonekano wake.
Muonekano upi? Ana muonekano gani?
Wewe uone, mimi nauona. Sasa huwezi kusema hivyo, utasema mimi nitakutusi, mimi nampendea nini?
Sawa basi. Nisije kaa labda nakulaumu. Tunashauriana sasa. Mimi nakushauri wewe kama mwanangu sana.
Nakusikiliza.
Usione labda na kuingilia labda mama
hata uniingilia kueleza yani.
Au labda usione mimi nakutaka wewe sana. Mimi nakuelekeza wewe mwanangu, wewe bonge la pisi, mimi nakwambia. Bonge la pisi, wewe mzuri vibaya mno ninavyokuambia. Afu unaenda kutoka na kitoto kidogo hivi, hata wanaume wengine wenye hadhi zao wenye magari yao wakikuona wewe si wanakudharau rafiki yangu.
Unatoka na kitoto kishamba kile.
Mimi siwezi kuhangaika kwa sababu mimi mwenyewe shilingi 2 3 napata. Hao wanahangaika kufuata wanaume wazuri wana mihela.
Alafu unakilea tu unakihudumia rafiki yangu, hela unakipa.
Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi?
Ah, sio yaani tatizo lipo, wewe tatizo ulione mwanangu.
Mwenyewe na enjoy.
Ah, subiri kwa mimi sio, ndio maana nimekwambia mimi sio kwamba nakuingilia wewe maisha yako au mimi nakutaka. Hamna. Mimi nakuelekeza wewe vitu natural. Nani Zama, umesikia?
Bana wewe vipi?
Zama wewe ukisema unasimama hapa sasa hivi anapita mwanaume yoyote ambaye mimi sio kwamba sijajitoa kwenye kundi la wanaume.
Wewe mwanamume mimi sijamuona bwana.
Bosi yoyote anapita hivi, wewe lazima akutamani. Lakini sasa akishasikia wewe unatoka na watoto wadogo lazima akudharau. Zama, achana na kile kitoto kile kitoto kiuni tu kisalamavi kitakupa matatizo, mimi nakwambia.
Ah, au sio? Ile kitoto.
Ah,
Yaani kwamba mimi wewe unanifulia boxer au? Selamavya ni lini nishai kuja kunya kwenu mboy? Nyosha maelezo unapokuwa nakuuliza maswali.
haya.
Selamavya na.
Simuona kama hivi.
Ah, wewe umeleta ushanta.
Simuona kama hivi. Hivi kweli shemeji huyu?
Sababu haiwezekani wewe.
Huyu shemeji huyu?
Sasa utasemaje shemeji yako?
Haiwezekani wewe mtoto wa kiume unatoka huko ulipotoka unakuja hapa unamkanyagia mwanaume mwenzio eti oh mselamavi mtoto mdogo. Mtoto mdogo ananivalishaga nepi.
Zama. Wewe sikiliza bwana wewe. Umesikia wewe dogo?
Dogo nani?
Umesikia wewe dogo?
Wewe maajabu yangu mimi unajua.
Ah, sikiliza wewe. Wewe ongea na mpenzi wako bwana, usiongee na mimi, umesikia?
Wewe nani?
Umesikia wewe? Mimi usiniite majina ya ajabu.
Wewe kwani nani? Kwanza una kesi nimekukuta umekaa na wewe.
Umesikia Zama?
Wewe una kesi nimekukuta umekaa na ndugu yangu. Yaani wewe unakaa na watu kama ajabu.
Simuona anatoa visu. Huyu anakutia ndani huyu, mimi nakwambia Zama.
Eh?
Huyu anakutia ndani.
Wewe unakaa na watu kama yaani wanakanyagia yani wewe mwanaume mzima wewe tukuveshe dela basi mnyonga dela ukae hapo utunge shanga.
Umeona?
Eh?
Umeona?
Ngoja kwanza.
Simuona kauli zake.
Watu kama nyinyi.
Simuona kauli zake.
Wewe, wewe.
Anakuja kufanya nini? Ndio maana mimi Zama nikakwambia
Watu kama nyinyi dawa yenu ndogo.
kitoto kama hichi cha nini? Mimi nimekupa mimi acha tu niondoke. Ila nimekupa nisikie nisikie.
Wewe. Uondoke uende.
Mimi niko hapa.
Ondoka kwenda.
Mimi niko hapa.
Kaa hapa.
Mimi niko hapa. Mimi niko hapa.
Wewe nitakutikisa wewe tuli. Wewe.
Haya. Zama umeyataka.
Kaa pale. Kaa pale.
Umeyataka.
Wewe umeataka wewe.
Zama umeyataka.
Yaani umeruka viunzi huko, umeruka senyenge miba fence, umekuja hapa unaanza kukanyagia, yaani unamkanyagia mwanaume mwenzio. Haya, ongea, anaendelea kukusikia. Ehe.
Yaani
Endeleeni mlipoishia.
ongea naye basi Zama.
Wewe hapo, mimi nilikuwa nakusikia wewe tangu muda mrefu. Mtoto mdogo, Selamavi, sijui nini.
Yaani unajua nilichokuwa na mshauri huyu, wewe kabisa hutakiwi kuwa na mahusiano na huyu.
Nataka ni mahusiano na wewe basi kuanzia sasa hivi unasemaje?
La. Umeona ananikosea heshima huyu?
Kivipi sasa? Mimi nani namkosea mwenzake heshima?
Umeona ananikosea heshima huyu Zama? Umeona ananikosea heshima?
Wewe ndo unanikosea heshima, wewe ndo unanikosea heshima.
Umeona kazi ya kutoka na watoto wadogo hii?
Eh. Mtoto mdogo na
Si umeona kazi ya kutoka na watoto wadogo? Mimi nisikilize nikwambie, yaani umeona wewe ufai kabisa kuwa na mahusiano na huyu mwanamke.
kwamba wewe mimi nataka kuwa na mahusiano na wewe unasemaje?
Si umeona ananivunjia heshima huyu?
Ah, sifai kuwa na mahusiano na wewe, mimi nataka niwe na mahusiano na wewe unasemaje?
Zama mimi bwana, mimi sikiliza, nisikilize mdogo wangu, nisikilize mdogo wangu, nisikilize mdogo wangu.
Kaa chini, unasemaje? Eh. Unasemaje?
Huyu umeona huyu ananijua mimi vili wili.
Mm. Mhm.
Sawa?
Mm.
Niache niondoke, mbaki na mahusiano yenu.
Ah, wewe mshanta
Sawa?
Achana naye baby.
huwezi kuondoka. Yaani unaondoka wewe unabaki.
Niache niondoke, mbaki na mahusiano yenu. Zama mimi nimekuja kukushauri. Sawa, sio kwamba nakuingilia kwenye mahusiano yako. Mimi nimekuja kukushauri tu. Kama ushauri utaufanyia kazi, ufanyie kazi.
Shauri gani unamshauri?
Ushauri usipoufanyia kazi, usiufanyie. Si umeona kama hivi vitoto vidogo.
Shauri gani unamshauri?
Huyu anakaba, anaiba, atakutia ndani huyu.
Maisha ya kukuibia nini?
Mimi nakwambia.
Wewe mbosha kukuibia nini?
Wewe niache bwana, wewe baki na mpenzi wako. Wewe baki na mimi.
Unajua vizuri mimi.
Ah, baki na mpenzi wako. Ah, sawa.
Baby mwache, achana naye bana.
Yaani unakaa hapo unaongea ushanta. Watu kama hao tu kama hao, muda mwingine unapiga hata mitama tu nini?
Wewe niachie baki na mpenzi. Wewe usinipige mimi mitama. Wewe usifikie
Sasa una
Basi baby achana naye.
hata hatua. Wewe usifikie hata hatua hiyo.
sana nini una?
Usifikie hata hatua hiyo.
Ah, jijenge.
Ila Zama nakwambiaje? Wewe umetafuta matatizo.
Wewe mboy wewe. Kwa nini? Hapo tu kama wale unawakataa ujue wale sio wanakuja hapa wanaongea ongea ushanta unajua unakaa nao wale. Unawakataa tu. Usikae kae na watu kama wale wanyonga dela watunga shanga wale.
Sasa umeona mapenzi anakuchanganya, anaweza kukusema wewe.